Ati sasa Martina, huyu ex wa Pacbro, anakuja kusema ati yeye hakucheat. Lakini sasa katikati ya nyinyi wawili, nani anasema ukweli juu saa nyinyi ndio mnatucheat sasa sisi? Wewe unasikiaje ati jana Pacbro alikuja akasema reason aliachana na mpoa wake ati ni juu alikuwa anaenda anagongewa huko hivyo nje. Na saa ngori hata si kugongwa, kugongwa gongwa. Unajua kuna kugongwa na kuna kugonga gongwa, kuna mara moja na kuna mara kadha wa kadha. So hivyo ndio vile Pacbro alikuja kusema. Then sasa hata kuna kugongwa na kuna kugonga gongwa na mara moja na mtu mmoja, but sasa hii nina wasee kadhaa. So hapo ndio ngori ya Pacbro ilikuwa inakujia. Sasa usikii shauri wake amekuja kusema. Kwanza alianza asubuhi alipost zile vitu za motivation quotes, so when I'm down is when I'm being hit nini nini, but sasa mimi sipendi kuangalia hizo, achana hiyo. Yeye kitu amekuja amesema ni ati mimi sikudanganya, sikucheat na hakuna kitu kaa hiyo. Sasa yeye hajasema ni kitu ingine, but yeye amesema hakucheat. Sasa hujasikianga aje ati mpaka Pacbro ameamua kwenda ile line ya Mulamwah, lakini achana, Mulamwah si important. Unajua ile Mulamwah alisema ati sijui mtoi tena hakuwa wake tena mara ni wake. Sasa usikii huyu Bazenga Pacbro, usikie nitisha DNA. Anataka kufanyiwa DNA mazuri. Unajua ukianza kupigiwa DNA itakuwa zile za sasa swali inaweza kujia wapi? Huyu Bazenga amekuwa akifikiria huyu mtoi si wake kutoka lini? Juu haiwezi kuwa ilianza jana. Juu unajua jana ndio watu wengine niliona wameanza ku raise ma comments hapo wakisema ati si basi ufanye DNA kama kulingana wewe unasema umekuwa ukigongewa for some time. Lakini sasa unajua huyu mtoi mazee akikuwa mbigi atakuja, although sasa hizi ni shauri ya mtoto pia atakuja kushughulika na mambo yake. But huyu mtoi akikuwa mkubwa mazee atakuja hata kuangana angalianga hizi vitu online anashangaa tena mzae wangu ashaisema sio wangu. Tena juu kuitisha DNA, the only way na the only reason is mtu anaweza itisha DNA ni kama anashuku. Well, but sasa nyinyi endeni mfanye DNA mazee, si tuko tu hapa tuta keep up. Na sasa ni the Pacbros, tuta keep up na the Pacbros. Sasa mtupatie entertainment. Unajua hii ni genje juu sasa hii ni soap opera ya ukweli. Si unaona mpaka kuna Aimar ama alikuwa anaitango aje. Lakini Nicholas wetu bana, sijui ndio Nicholas wetu anakaa aje, but achani hiyo part sio important. Ati sasa Martina, huyu ex wa Pacbro, anakuja kusema ati yeye hakucheat. Lakini sasa katikati ya nyinyi wawili, nani anasema ukweli juu saa nyinyi ndio mnatucheat sasa sisi? Wewe unasikiaje ati jana Pacbro alikuja akasema reason aliachana na mpoa wake ati ni juu alikuwa anaenda anagongewa huko hivyo nje. Na saa ngori hata si kugongwa, kugongwa gongwa. Unajua kuna kugongwa na kuna kugonga gongwa, kuna mara moja na kuna mara kadha wa kadha. So hivyo ndio vile Pacbro alikuja kusema. Then sasa hata kuna kugongwa na kuna kugonga gongwa na mara moja na mtu mmoja, but sasa hii nina wasee kadhaa. So hapo ndio ngori ya Pacbro ilikuwa inakujia. Sasa usikii shauri wake amekuja kusema. Kwanza alianza asubuhi alipost zile vitu za motivation quotes, so when I'm down is when I'm being hit nini nini, but sasa mimi sipendi kuangalia hizo, achana hiyo. Yeye kitu amekuja amesema ni ati mimi sikudanganya, sikucheat na hakuna kitu kaa hiyo. Sasa yeye hajasema ni kitu ingine, but yeye amesema hakucheat. Sasa hujasikianga aje ati mpaka Pacbro ameamua kwenda ile line ya Mulamwah, lakini achana, Mulamwah si important. Unajua ile Mulamwah alisema ati sijui mtoi tena.